Kwingineko, mchezaji wa Prisons Kenya Peter Kibata alitoa tuzo ya mchezaji libero bora kwenye mashindano ya voliboli baina ya vilabu vya bara Afrika yaliyoandaliwa nchini Misri. Kibata aliyetoa tuzo hiyo kwa mara ya kwanza alisaidia timu yake Prisons Kenya kushinda nishani ya shaba kwenye mashindano hayo. Timu hiyo inayofunzwa na kocha Dennis Mokua ilishinda Kenya Ports Authority seti 3-1 robo finalini, lakini ikashindwa na mabingwa watetezi Mouloudia seti 3-0 nusu fainalini. Kwenye mechi ya kuwania nishani ya shaba, Prisons Kenya ilitoka nyuma seti 1 na kuishinda Al Nasa ya Libya seti 3-2, huku KPA na Equity Bank zikimaliza mashindano haya katika nafasi za 7 na 11 mtawalia. Mzaliwa wa Kenya Kipkorir Simin anayechezea Mouloudia alitoa tuzo ya mchezaji bora wa safu ya ushambulizi na ulinzi.